Mgogoro wa mpaka baina ya kitongoji cha Kifuru na kitongoji cha Kora vilivyopo Kisarawe mkoani Pwani unaashiria hali ya uvunjifu wa amani baada ya wananchi wa kitongoji cha Kora kuamua kuvamia pori la mpaka huo na kulifyeka kwa hasira kwa madai ya kurejesha mpaka wa awali uliobadilishwa na halmashauri ya mji wa Kisarawe. Wakiwa na morali ya juu, wananchi hao waliingia ndani ya pori la mpaka huo huku wakipaza sauti za kuhamasishana kurejesha mpaka unaodaiwa kubadilishwa bila kufuata taratibu na sheria za mipaka. Tanzania Mpya Online TV ilishuhudia wananchi hao wakiwa na mapanga na kuanza kukata miti na majani yaliyokuwa yametanda katika eneo la mpaka huo unaodaiwa kufutwa na halmashauri ya mji wa Kisarawe. Wakiongea na Tanzania Mpya Online TV, wananchi hao wameeleza kuwa mpaka huo ulikuwepo tangu mwaka 1970, lakini katika mazingira yasiyoeleweka maafisa kutoka halmashauri ya mji wa Kisarawe walifika katika eneo lao mwaka 2006 na kubadili mpaka huo bila kuwashirikisha viongozi wa maeneo yote mawili na wananchi.
Kwa hivi sasa hiki ni kitongoji cha asili Kisanga. Tumefuata serikali tu kuhamia itutawale mwaka 75 ndo tumehamia Kisanga, lakini kwa uzoefu wetu tuliokuwa nao tukaamua sisi turudi nyumbani tuje kulima. Basi tumerudi nyumbani hapa kuja kulima na wilaya ikaturuhusu limeni, tunalima. Lakini 2006 ndo tukaambiwa na mwenyekiti wetu, jamani, kuna mpango wa kupima vijiji. Kwa hiyo tutakaa sisi na Kifuru kijiji na sisi Kisanga kijiji tupime mipaka yetu. Watakaribishwa wazee wenye kuijua mipaka ya asili, lakini kilichofanyika siku walokuja kupimwa wazee wa asili hatukukaribishwa.
Mpaka 2006 wakaja tu watendaji waweka mipaka. Wakati huo tuko wilayani tunawaambia mipaka hiyo isiwekwe hapa na mwenyekiti, isiwekwe hapa mpaka sisi tuje. Lakini wao wakafanya ubishi, mtendaji na viongozi wa kijiji na hao jamaa wakaja wakaweka mipaka. Ni mtendaji wa kijiji ndio waliosababishia mipaka hii kuathirika.
Mpaka wa awali ulipitishwa mwaka gani?
Mpaka awali kabisa ulipitishwa mwaka 2010 na 2005.
Ndio. Akiongea na Tanzania Mpya Online TV, mwenyekiti wa kijiji cha Kisanga Bwana Kombo Makame amebainisha kuwa mgogoro wa mpaka huo ni wa muda mrefu na umetokana na halmashauri ya mji wa Kisarawe kushindwa kufuata taratibu sahihi za uwekaji wa mipaka.
Shida iliyoko pale ni kwamba watu wa kijiji changu tuliambiwa kwanza tarehe 9, mimi kama mwenyekiti pamoja na halmashauri yangu tuliitwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe katika eneo la kijiji changu, kuna sehemu tunaita Susule, tukaenda tukaonyeshwa beacon za mipaka, kuambiwa nyinyi mipaka yenu ni hii, kuanzia jwe hili jwe hili jwe hili, lakini mipaka hiyo haikuwekwa kwa kufuata taratibu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Yaani taratibu gani iliyokiukwa katika kuweka hiyo mipaka?
Very well. Wananchi wanacholalamika mipaka ile haikuzingatia taratibu za kuwekwa. Kwa nini wanasema haikuzingatiwa?
Ndio.
Siku ya kuwekwa mipaka ile, mwenyekiti wa kijiji ambaye kwa sasa ni marehemu, ameshastaafu, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakushirikishwa.
Ndio.
Hakushiriki yeye pamoja na halmashauri yake.
Okay.
Hakushiriki yeye pamoja na watu mashuhuri.
Ndio, ndio.
Yeye alikuwa hayupo. Lakini alikwenda nani? Afisa mtendaji wa kijiji ambaye yeye ni mwajiriwa naye ni mgeni, hawezi kujua mipaka ile.
Ndio. Ndio.
Sasa wananchi zangu baada ya kutoka hapo alikuja wakalalamika kwamba sisi ile mipaka sisi hatuikubali kwa sababu mpaka wetu kwa nini umeuacha? Huyu aliyekwenda sio mwenyeji.
Katika hali nyingine, wananchi hao wamemlalamikia mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kisarawe Bwana Musa Lawrence Gama kwa kushindwa kuwarejeshea shamba lenye ukubwa wa ekari 300 lililokuwa limeporwa kutoka kwenye kijiji na Bwana Vincent Didas Asei. Wameeleza kuwa tayari kamishna wa ardhi alishatoa maelekezo kwa mkurugenzi huyo kuhusu kufutwa kwa hati ya umiliki wa shamba hilo kutoka kwa Bwana Asei na kulirudisha kwa wananchi kutokana na Bwana Asei kubainika kumiliki shamba hilo kinyume na sheria. Tanzania Mpya Online TV lilifika ofisini kwa mkurugenzi huyo mara tatu kwa nyakati tofauti kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa mgogoro huo, lakini mara zote hizo mkurugenzi huyo hakuwepo ofisini kwake. Aidha, Tanzania Mpya Online TV lilimtafuta mkurugenzi huyo kwa njia ya simu, lakini simu yake iliita bila kupokelewa.
Jitihada zaidi za kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kisarawe zinaendelea. Kwa mahitaji ya vioo bora aina zote, fika EA Glass Investment Company Limited waliopo Morogoro Road, Urafiki Building, mkabala na kituo cha mabasi yaendayo kwa kasi cha Urafiki. Wana vioo aina mbalimbali kama vile frosted glass, one way and tinted glass, bulletproof glass, soundproof glass, clear glass, Johara bronze glass, flower cored glass, one view glass. Wahi sasa ujichagulie aina na rangi ya kioo unachokipenda kwa ajili ya mahitaji yako. Bei ni poa, usichelewe. EA Glass Investment Company Limited ndiyo suluhisho la mahitaji yako ya vioo. Kwa mawasiliano piga simu namba 0656 00 6104 au 0767 639999. EA Investment Company Limited. We are living in the glass.